Tuitane majibu sisi. Wapi umeona wewe? We kafiru unaambiwa ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana, mlinganie kwa mawaidha mazuri na wito uliokuwa mwema. Ndio dini inavyotuamrisha sisi, mawaidha mazuri, tulinganiane. Lakini wapi sisi tumeacha leo tunatukanana, tutamkuta shekhe huyu si na shekhe huyu eti hawasemi kwa sababu ya itilafu tu, kwa sababu eti yule anakubali maulidi, huyu hayataki, yule anasoma khitwa. Wewe haya mambo ya maulidi babu yako na babu yako hajazaliwa, ya mambo itilafu hii ipo. Khitima hii babu yangu na babu yangu babu yangu hii ipo toka kile enzi ya kina Imam Malik, itilafu hiyo ipo, itilafu hiyo ipo. Wewe tutaweza kuisuluhisha bila wewe? Au tunakuja kujadili bado wewe wakati wa kujadili mambo ya mwezi, eti kongamano la mwezi, si mwezi wa kimataifa, si mwezi wa kijiji. Wewe nenda kwa rai yako. Sasa hatukatai, ipo. Sasa ikiwa Abdallah bin Abbas na Muawiya wamehitilafiana mambo hayo haya sio kila mtu atakwenda, na kwa sababu kullu mujtahidi musib, tutajua tu huyu mwenzetu kafata jitihada ya ulama fulani, tutamheshimu, na huyu kenda huku, lakini sote hitilafu haitupeleki sisi tukapigana mapande, sote tunakamatana kitu kimoja. Huu sio wakati wa kujadili bana mikongamano, sijui hitima inafaa haifai. Basi wanaanza kuwashuana mle ndani ya bodi, wamekamatana hapa. Nikamwambia kijana, hebu usituletee ujinga hapa bwana. Hayo maromasi yenu ombeni chumba mko kwenye meli au nendeni kwa kapteni kule mkafanye. Nikamwambia kijana wenyewe mgonjwa. Mimi mgonjwa, mimi very strong. Nikamwambia very strong gani? Anakupapasa huku huyo mzee hajainuka. Haya wewe tazama, je aje anipapase mimi wasiaone hapa. Kaambia wewe mama, hebu tokeni hapa, uletea ulimbukeni hapa. Wewe kakukamata huku, kakushika huku, kakukamata na bado msumari mbona mpya. Au mpaka upate vega booster. Kaambia umekwisha. Huna mzungu abaki, what he say? What he say? What he say? Bas anajiona baki wa vijana wetu akipita na mzungu basi na sisi tunamuona kauramba. Kaula ndio huo. Uzinifu, macho tara Kiingereza na Kitaliana ndio manufaa hayo. Hebu tuambie wananufaika nini? Kitu tuambie sasa bwana, au tuambie wewe utalii. Sasa yote hamna umoja, kwa sababu zinakuja tume usasikia za kuelimisha watu nini utalii. Ushafahamu? Sasa ilikuwa sisi wale maustazi wale mashekhe na umoja wao nao wapite kwenye vile vijiji na katika mitaa waeleze ubaya wa utalii. Sasa hivi hayawi mpaka tuwe umoja. Sasa kwa sababu hatuko kidini, tuko kimaslahi tu. Sasa hivi kila mtu, kila shekhe, kila ustazi washindane na gari tu. Haji ni ana skudo bwana. Kaingia nayo hapa. Ukiendesha kibaskeli hata ukaenda kama umealikwa mialiko fulani, umekwenda na kibaskeli chako pengine kibomo, wale uthaminiwe. Hata wale waliokuja na magari pengine ni wanafunzi wako wale. Utaenda kuwekwa kwenye vumbi huko. Ndio wale ambao mwanachuoni aheshimiwe. Sasa akadha hamna, kila mtu ashindana. Kila mtu tumekaa tuko busy na mambo yetu. Taasisi itaundwa, utaambua taasisi ya dini, lakini kinyume. Ndio utakuta wewe mpaka leo utasikia baadhi ya taasisi itakwambia, jamani tuko hapa sawa, vipi sasa, lakini kuna aya hizi naona tusizisome zisije zikaleta fitina. Ala, wewe unatuambia hii taasisi ya dini alafu unatuambia zitaleta fitina aya hizi? Kama uwezi hivyo basi, ala ndio ya dini hii. Kwa sababu pashapigwa mpunga.